Kufanikisha zoezi la uandikishaji wa wapiga kura awamu ya pili huko kisiwani Pemba, na naamini limekwenda vizuri kama vile ambavyo mwenyekiti umeelezea, na tumefuatilia katika vyombo vya habari, tumeona jinsi hali ilivyokwenda, na hongera zenu sana. La pili ni kwamba mimi ni mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, na napenda nitumie jukwaa hili kuwajulisha wanahabari ambao nimewasikia wengi wapo hapa, pamoja na wanasiasa ambao hawa ndio wahusika wakuu katika uchaguzi wetu mkuu tunaotegemea Oktoba 25 mwaka huu. Ni kwamba Tume ya Utangazaji tayari inatengeneza kanuni za huduma za utangazaji ambazo zitatumika katika uchaguzi wa 2025 mwezi wa Oktoba. Katika kanuni hii ambayo sasa hivi iko wizarani ikiwa ni rasimu na inategemewa kutolewa rasmi, lakini tayari tumeshakutana na baadhi ya wadau na tutaitoa rasmi hapo baadaye. Tunaomba wanasiasa na wanahabari waipitie vizuri, kwa sababu inaelezea wajibu wa wanahabari namna kuripoti habari hasa wakati wa uchaguzi, ikiwa ni kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Midahalo ya kisiasa inavyotakiwa ifanyike katika vyombo vya habari, rasimu hii imeelezea kwa kina muda wa kurusha matangazo, namna utangazaji wakati wa kampeni, watangazaji wanatakiwa wawe vipi na wale wahusika watakaoattend katika vile vipindi, siku ya kurusha matangazo wakati wa kutangaza matokeo ya uchaguzi, wakati pale tunasubiri kura zinahesabiwa kabla matokeo, vyombo vya habari vinatakiwa vibehave namna gani, siku ya kutangaza kura na siku ya matokeo, yote yamo katika hii rasimu yetu. Lakini kikubwa zaidi kwa wale warusha maudhui wa mitandaoni ambao hivi sasa kutokana na utafiti mdogo tuliofanya tume, inaonekana tayari wameshaanza kuchakarika chakarika, lakini naomba waipitie hii kanuni yetu itakapotoka ili wajue wajibu wao, kwa sababu hawa ni vigumu kuweza kuwa control, wanafanya vile wanavyotaka. Kwa hiyo sisi tume hatutakuwa tayari kuwaona kwamba wanakiuka taratibu na sheria ambazo zimewekwa. Tumesema hapa kauli mbiu ni kura haki yako, amani wajibu wako. Tunaamini vyombo vya habari vina nafasi kubwa kubwa sana ya kufanikisha zoezi hili la uandikishaji, zoezi zima la uchaguzi, kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo nawaombeni tu tuisome rasimu hii, kanuni itakapotoka rasmi, na tutaisambaza ili kuhakikisha kwamba hii kauli mbiu ya uchaguzi wetu mkuu wa 2025 unafikiwa ipasavyo. Asante sana.